Uinuliwe umetenda mema, uinuliwe Bwana wa mabwana, haleluya, uinuliwe umetenda mema. Yesu uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Yesu uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Yesu upewe sifa Mungu wetu leo, uinuliwe umetenda mema, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema, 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 Yesu umetenda mema, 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 umetenda mema. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua, inua, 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 inua Yesu, inua, inua.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kusikia neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Bwana. Haleluya. Hebu mkaribisheni kwa makofi, shangwe na vigelegele. Haleluya. Amen, amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3. Fungua kama una mahali pa kufungua kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neema yako TAUSA hii. Asante Bwana kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu awavutaye watu kwako. Umewaleta watu hawa wote kwa sababu una haja ya kuongea nao, na Mungu tunanyenyekea kwako ili unene nasi kwa jina la Yesu. Najiachia kwako, nitumie kama ulivyopanga, na Bwana ukatufikishie ujumbe wako wa uzima kwa jina la Yesu. Tunakutarajia wewe jioni ya leo, maana wewe ndio uzima, umeshika uzima tunaohitaji. Tunakusikiliza wewe tupate kuishi. Kwa jina la Yesu tumeomba. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete, niongeze kidogo hiyo, niongeze kidogo, ongeze tu. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo aliwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni akiomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akisema, "Tutazame sisi." Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mtazamo wa haraka inakaa kama watu hawa walikuwa wanamjali sana huyu mtu. Alikuwa amezaliwa katika familia yao, na kwa sababu ni mlemavu kidogo, labda wewe ungempongeza kwa sababu hawakumpeleka kwenye mlango wa baa, walimpeleka kwenye mlango wa hekalu. Inakaa kama vile nafuu, lakini kwa Mungu si hivyo. Mtu huyu kwa kweli alipelekwa kwenye mlango nje ya hekalu, kwenye mlango, lakini kwa malengo yasiyostahili. Hawakuwa na ufahamu hekaluni kunapatikana kitu gani. Walimpeleka pale, lengo lao aketi nje, watu wanapoingia wamwangushie sadaka. Alafu mimi najiuliza, hivi sadaka hupewa watu au hupewa Mungu? Yaani yeye anaenda kuketishwa pale apokee sadaka, amekuwa Mungu. Sasa wao wamempeleka pale ili awe anapokea hela. Hebu fikiria, kutoka Monday mpaka Monday, huyu mtu hukaa nje ya mlango wa hekalu kila asubuhi, kila siku wanambeba wamweke nje ya hekalu, ashinde pale, jioni anarudi. Amepata nini? Amepata tu vitu tu vitu tu pesa pesa. Na wakahisi hiyo kazi wamefanya jambo nzuri sana. Siku moja yakaja masahihisho. Haleluya!
Amen.
Unajua mtu huyu anafanana na wengi wetu ambao huwa wanaenda mahali panapoitwa kwa jina la Mungu, lakini sio kwa malengo sahihi. Huu mkutano ambao uko hapa, lengo lake ni injili ya Kristo Yesu uisikie ili umpokee Yesu Kristo katika maisha yako, alafu upate uzima wa milele. Ukishapata hiyo, sasa crusade hii imekuwa ya maana. Lakini cha ajabu ni kwamba utapata watu wazuri tu, wazuri ambao wana jitihada za kuatendi mkutano. Nilikuwa na mtu mmoja nikamwambia karibu kwa mkutano, akaniuliza kutakuwa na mziki, basi nitakuja. Yaani yeye lengo lake anakuja kuje kuwe na mziki, acheze acheze acheze, alafu hivyo alikuwa kwa mkutano. Siku moja tulikuwa kwa mkesha fulani mahali, na watu wakakesha mpaka asubuhi wakiimba. Asubuhi nikawa nasikia maneno haya, watu wakisema kumekuwa na breakthrough, kesha hii imekuwa nzuri, tumeimba mpaka asubuhi. Yaani kwake huyo kuimba mpaka asubuhi ndio ufanisi wa kesha. Kwake mtu mwingine mziki kupigwa mpaka asubuhi. Hata mmoja nilikuwa namwambia katika kipindi hicho cha kesha uweke kipindi cha neno, weka vipindi viwili vya neno. Mtu huyo akawa anasema hapana, unajua ukianza kuweka neno sana watu wataanza kuondoka. Sasa sawa basi tutaweka kipindi cha neno, anene kifupi tu mnenaji, alafu tuendelee. Na kiongozi huyu alikuwa wa ajabu sana kwenye kesha hii. Ulikuwa ukimpa maiki anaanza zake kabisa zile, nilikuwa namsikia anasemaje, sio anguka nayo, anguka nayo, anguka nayo. Hai. Sasa mimi nikajiuliza, jamani, hapa kwa mkutano, mkesha huu wa nyimbo za Mungu, mkesha wa Injili, watu wanaanguka na nini? Yeah. Watu wanaanguka na nini? Yaani nilipewa nafasi nikahubiri, nikamaliza, nikaimba kidogo. Nilipompa tu ni kama nilikuwa namchelewesha. Kumpa maiki tu, anguka nayo, anguka nayo. Wakina mama nao ndio hao wanashuka wanaanguka nayo, sijui ni vitu gani wanaanguka navyo. Hawajiulizi tunaanguka na nini? Yaani kuna watu wanakuja kwa mikutano kwa malengo mbalimbali. Wanakuja kwa mikutano kwa malengo yasiyowasaidia. Sasa ikiwa unakuja kwa mkutano unangoja mziki utaanza saa ngapi? Halafu sasa ucheze ucheze ucheze. Baada ukisikia sasa tunakaribisha neno, unaenda zako nyumbani. Hivi wewe sasa mkutano huu umekusaidiaje? Huna tofauti na mtu huyu ambaye amepelekwa mahali Mlangoni, tena mlango wenyewe una jina nzuri, wewe unaitwa mlango mzuri. Amewekwa hapa, mlango wenyewe ni wa hekalu, ila malengo yanayompeleka kwenye maeneo ya hekalu ni yale yasiyomsaidia. Akaketi hapo, lengo lako ni lingine kabisa. Watu wanaabudu ndani, wanabarikiwa, yeye hayupo hapo, yeye yuko kwangu, yeye yuko kwangu, ngojo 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 ngojo, atikise mkebe, watu akiingia hekaluni. Jua likitua kama hivi, nafikiri sasa wamemaliza, wacha niende nyumbani. Kweli alikuwa karibu na hekalu, lakini halikumsaidia. Ahimidiwe Bwana ambaye anausahihisha upumbavu wa mtu. Haleluya! Andiko anasema hata ukimtumbukiza mpumbavu kwenye kinu, ukimtwanga, ukimaliza bado anatoka na upumbavu wake. Yaani mnajua heri mjinga, maana mjinga ni nafuu, maana ukimpa taarifa basi anaelewa, lakini mpumbavu ni yule anafahamu, lakini anaenda kinyume, anahitaji rehema za Mungu tu. Sasa Mungu akaangalia upumbavu huu nao ni mkubwa huu. Yesu Kristo siku moja aliingia ndani ya hekalu akakuta watu wakiuza na kununua, akawatoa na kikoto, akasema nyumba yangu haistahili kuwa pango la wanyang'anyi, bali inastahili kuwa ni nyumba ya sala. Akasahihisha. Sasa Mungu akaona hii matumizi ya hekalu hili yamekuwa matumizi mabaya. Hii ni nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu inastahili kuwa ni nyumba ya Mungu kukutana na watu wake. Akamhurumia huyu mtu, akawatuma watu watumishi wake wawili, Petro na Yohana, wakawa wanaenda saa 9 kusali, saa ya kusali. Kabla hawajaingia mlangoni, wakapatana na huyu bwana na chombo chake cha kuombea, na hapo ndiyo turn around yake ikafika. Wakamcheki na yeye akaangalia akitazamia kitu. Biblia inasema akawaangalia akitaraji kitu kutoka kwao. Ahimidiwe Yesu, kweli alikipata kitu. Haleluya! Kwa kweli alikipata kitu kinachostahili kupatwa. Yaani alipata kile kinacho. Juzi niliwaambia ni wakati wa neno, afadhali yale mengine ukakosa, lakini neno ukawahi. Haleluya! Maana unaweza ukaimba ukaangamia, unaweza ukacheza ukaangamia, lakini ukikutana na neno linakupa uzima, unaishi. Haleluya! Kwa hiyo Petro na Yohana wakamwangalia akitaraji kitu kutoka kwao, na kwetu kweli kile kitu alichokuwa nacho walimpa, na ulichompatia kitu kile kilitofautiana na vitu vingine vyote alivyokuwa akipewa siku zote. Haleluya! Kilitofautiana na kitu kile, alipewa vitu siku zote. Wao walidhani suluhisho la mtu huyu ni kupewa pesa, tukimpeleka pale akipewa msaada ya watu itatosha. Ndivyo binadamu alivyo, anaona pesa ndio suluhisho, akipata msaada ya watu inatosha. Alipofika pale wakamtazama, wakasema hatuna fedha wala dhahabu, lakini kwa kitu tulicho nacho ndicho tunakupa. Kwa jina la Yesu inuka uende. Maandiko yanasema akamshika mkono akamnyanyua, mara vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akatembea akaingia ndani ya hekalu. Hapo awali hatuambii aliwahi ingia ndani ya hekalu, alikuwa hapo nje, hajawahi jua umuhimu wa hekalu, lakini baada ya kufunguliwa amejua umuhimu wa hekalu. Maandiko anasema akaingia ndani, akarukaruka akimsifu Bwana kwa mara ya kwanza. Kila siku anaona mlango ndio huu, lakini bahati yake mbovu, wanaomleta hapo ni wapumbavu wenzake, hawaelewi, wameharibika akili vile vile. Wanakuja anamweka mlangoni mwa hekalu, hata wao hawana haja na hekalu, wanaenda zao. Kaa hapo ngoje viselesele, kama utapata chochote jioni tuje tukubebe. Lakini kama wangelikuwa na akili wangemuingiza mpaka ndani anapopatikana Mungu. Haleluya!
Amen.
Wangemwambia haitoshi kuwa hapa nje, ndani kule ndo Mungu anapatikana, kutana na Mungu. Sasa alipotembea akaingia ndani akimsifu Bwana, akapata maana kamili ya kuja hekaluni. Haleluya! Akapata maana kamili ya kuja hekaluni. Maana katika hekalu Biblia inasema Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Hapo awali alisifu binadamu. Leo fulani aliangusha noti kubwa, hata sikuamini. Nilikuwa nafikiri ananipa alafu nimrudishie chenji. Hivi sikuwa na mile 200 amenipa kabisa. Leo basi nimeangukia. Na leo kulikuwa kubaya, watu ni macoins coins tu. Leo hakukuwa kubaya, wote walikuwa wanapita labda ni kina Mwakuzua, hawakuangusha chochote. Akikaa siku nyingine anasema, leo nimeangukia, wazito wazito. Kuna vigarigari vinasimama. Inaonekana wanaoingia hekaluni kwa wazito wao, wanapokea pokea noti, yani kupata vinoti noti. Yeye anaona leo ndio kuangukia. Kumbe hela sio suluhisho la binadamu. Haleluya.
Amen.
Yaani kumbe hela sio kila kitu. Hata kama angesaidiwa kweli kweli, abebeshwe mihela na mihela, hela hizo hazikumpa kutembea hata siku moja. Hizo hela hazikuwahi kumpeleka kwa Mungu, hazikuwahi kumwonyesha njia mwabudu Yesu, zilibaki tu kumfarakanisha na Mungu. Ndivyo mwanadamu alivyo, anapopata hela anajisikia amefika, hana haja ya Mungu tena, anaona nimefaulu. Ndio maana tumetolewa mfano hapa ya mtu ambaye aliyelima akawa na kila kitu akajihisi nimefika, lakini badala ya Mungu kumpongeza alimwita mpumbavu. Labda angekasirika aseme, what? Wewe mwenyewe unasema tusiwe wavivu, na mimi nijipanga kimaisha namna hii, mimi najituma na hivi nimejikusanyia namna hii. Mungu badala unipongeze, kuna wavivu hapa namna hii, mimi nimejitahidi, na leo unaniita mpumbavu. Ndio, upumbavu unakukubali kabisa, kwa sababu kama utajihami kwa ajili ya dunia, kama unajipanga kwa ajili ya dunia, hujiulizi kule unakokwenda kukoje. Hakika wewe ni mpumbavu uliyekolea. Haleluya! Yaani kwa kweli umeloa upumbavu mtu wewe. Ukiona upumbavu unatamkwa na Mungu, mpumbavu wewe. Sasa upumbavu ni mkubwa kweli. Yaani ambaye anasema hakuna Mungu. Sasa huyu mtu hakuwa amejipanga. Unapoishi katika dunia, kusanya vyote ulivyo navyo. Kweli jipange, ni vizuri kuwa na akili, lakini jiulize, katika dunia hii ninaishi kwa miaka iliyohesabiwa. Maandiko yanasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni miaka 70, akipata nguvu miaka 80. Yaani wewe ukifika 70 ukienda ni sawa. Mungu amesema hivyo. Kumbe hatustahili kukililia kama wewe uko 70. Tunasema shukuru aligonga 70, alipewa package yake yote. Hata wewe mwenyewe ukifika 71 unaanza kushangaa, ina maana ninaruka 71, hala nimeneemeshwa. Ukienda 72, unashukuru. Sasa ukifika 80 nasema sasa nimepewa ile bonus, naweza ondoka wakati wote. Ukijipata unaruka 81, sijui una mpango gani wewe. Maana Mungu mwenyewe akasema kwamba 70 ukiwa na nguvu sana 80. Ila kwa uvumilivu wako Mungu anakupa mpaka 107 na bado uko hapo na maogoro tu. Yaani mzee kabisa, unategemea uwezi kutoa ushauri kwa watu. Hata kama tunaambiwa tuheshimu vichwa vyenye mvi, lakini kuna vichwa vingine mvi ndio balaa tu. Haleluya. Sasa anashauri, wewe unashauri huyu kijana mlemavu au anapelekwa hekaluni au anaomba nini? Au anaomba sadaka pale. Tena unasema pewe sadaka, amekuwa nani yeye? Yaani wewe upewe sadaka ya Mungu, unapewa wewe nini? Ingia ndani kule. Sasa masahisho yakaja kumuonyesha mtu ya kwamba ikiwa una namna ya kukusanya hela hujatoboa bado. Yule aliyefika ni yule aliyeunganisha laini zake na Mungu, anaishi vizuri, anakula mema ya nchi, tena ameinvest mbinguni, amewekeza mbinguni, akiondoka ana mahali pa kuingia. Haleluya! Ana mahali pa kuingia, ana mahali pa kuingia. Wako watu wazuri sana. Yaani yule mtu kama ungemuuliza hivi, wewe lakini huwa unaenda kanisani, angekwambia nini? Mimi hushinda pale, mimi hushinda hapo nje, wacha kuniambia huwa naenda kila siku, mimi hushinda hapo, na kumbe ndani hamna kitu. Kuna watu wazuri, majina mazuri, ukutana na gari imeandikwa Jesus is Lord. Hii gari inaonekana ina ndugu, kumbe hata ni majina tu. Nyumbani kumeandikwa sijui silent listener, sijui nani, utafikiri hii nyumba pengine ya mteule au vipi? Wapi? Ukisikia mtu anaweka mziki wa Mungu basi anafikiri, yani akiweka mziki wa Mungu kwenye nyumba yake anahisi mimi ni mtu wa Mungu.
Mimi nampenda Mungu sana. Hata nyumbani kwangu ukija, nina masidi za Mungu tu. Ukija kwangu mimi utakuta mrundo wa makaseti na wajua waimbaji kina nani hawa, kina nani Jim Reeves, kina mimi, utaniambia nini? Tena wahubiri wakubwa wakubwa. Nilikuwa hata na masidi za mnamwita nani huyu, mnamwita nani huyu? Hata hawajui, lakini anazo. Anasema kwamba mimi nina masidi za wahubiri wakubwa, nani huyu, nani Bonke, nani, ninazo hizo, nani huyu, ninazo. Yaani mimi mambo ya Mungu usiniambie. Umeokoka. Kuokoka nini bwana? Hizi vitu ninazo kwa nyumba. Nakuuliza umeokoka? Unaniambia kuokoka vipi bwana? Mimi babangu ni mchungaji. Tena tumelelewa. Hakuna mambo ya kulelewa. Haleluya. Uokovu haupokezwi. Unaenda mwenyewe unajichukulia kifurushi chako. Haleluya. Haugawanywi. Haleluya. Hauwezi kutegemea mkoba wa wokovu umepita na mama, tunafuata tunashare mbele. Haushewi. Sawa bwana. So mamangu ameokoka na amepita na mkoba wa wokovu, basi sisi tutategemea hapo hapo. Hamna cha hiyo. Pale vitabu vitakapofunguliwa, na kitabu kikifunguliwa, hataji mtu akaambiwa Mary Mwakivogo na watoto wako inyanyukeni. Hamna cha hiyo. Ni Mary Mwakivogo, jina amelisikia, anaingia. Wengine wangoje pale. Una watoto wako wamepangana pale, na Jackson Mwakivogo na nani Mwakivogo wamepanga, wote watege masikio. Kama Mary Mwakivogo ameingia, wasiseme hai, at least mami ameingia, twendeni jamani, twendeni, twendeni. Mama ameingia, twende. Hamna. Ukifika pale unauliza nini? Basi mami ameingia, tunakuja. Kaa pale. Ngojea, unaitwa Mary wewe. Basi Mary Mwakivogo ni mama, kaa pale. Ngojea lako. Haleluya. Na kama anaitwa alphabetical unasubiri. Kama yanaitwa alphabetical unasubiri, yako ni David Mwakivogo. Ameanza Alphonse anani amepita ameingia B. Unangoja B, Bernard Shira nani amefika, unangoja C. Unaenda sasa wanaelekea, wamefika C. Waingie kwenye Danso David ningoje. Unasikia David Danso nani wanaingia Elkana. David anaingia Elkana, wameingia E. Yaani Davis hawajataja. Ndio. Utasema nini? Ni maandiko hayo. Usione mimi naongea ukicheka cheka namna hii nakueleza vitu. Haleluya. Yaani mimi ni namna yangu ya kukufikishia ujumbe, wewe cheka tu, lakini pokea ninayokuambia. Ni sawa na daktari akunipiga sindano huko anakuchigisha. Lakini sindano imeingia, anashindilia dawa, akimaliza kuchigisha sindano pia imeingia. Unaenda ukipona mbele mbele. Kuna madaktari wa aina mbalimbali. Kuna mwingine anakupiga sindano akikusikitikia. Umeteseka. Mimi nakupiga sindano kwambia my friend. Mpaka mwisho tunamaliza na wote mnapona. Na kukaa pale kusema Pastor KJ anachekesha. Mimi sikuja kuchekesha mtu hapa. Nakupa ujumbe. Haleluya. Ala. Shukuru tena una muda huu wa kucheka. Siko kipindi Yesu atakuja, rehema hazifanyi kazi saa hiyo, ofisi za msamaha hazifanyi saa hiyo. Amekuja kama mtawala, anachukua waliojiandikisha. Hakuna kuandikishwa tena, maclerks wote kazi imefutwa saa hiyo, ni transport manager peke yake, hakuna kuandika. Wewe unatokea tu, mimi sikuwa nimeandikwa. Unaongea na dereva, hajui kalamu, hajui kitabu. Mambo ya kuandikisha ilimalizwa na clerks. Ndio mimi Kambale hapa ninaandikisha watu jamani, ninawaambia jamani, vitabu vya kitabu cha mbinguni kiko wazi, yule jina lake halijaingia. Haleluya! Mimi ndo mjumbe, yule jina lake halijaingia kwa sababu vitasomwa siku hiyo. Ni Ufunuo wa Yohana hiyo. Vitabu vitafunguliwa na kitabu kitafunguliwa, halafu wale ambao majina yao hayakupatikana kwenye kitabu cha uzima walitupwa kwenye ziwa la moto, ambaye ndio mauti ya pili. Kama kuna wakati wa kuliingiza hapo ni sasa. Haleluya! Ofisi za usajili ziko wazi, tena ziko wazi na zimewekwa maspika, mnaitwa. Unajua tena mtu akikupenda sana anakufanyia namna yoyote ile. Ndio maana unaona wizara afya kwa sababu ya kukupenda sana wanaliweka tangazo kwa televisheni, jamani, mnahitaji sindano hii, mnahitaji hatua hii.
Wanakaa wanasema inawezekana sio wote wana televisheni, tuwekeni kwa redio pia. Haya, inawezekana sio wote wana redio, tuteue maafisa pale nyanjani pia, tuweke madawati pale, wao wanakuja wakiandikishwa. Bado wengine pengine hawatakuja pale, tupateni wawili watatu wa kwenda nyumba kwa nyumba. Hodi, habari yako? Sisi tumetoka kwa Wizara ya Afya, serikali imesema kuna chanjo hii na hii, labda mtoto wako amedungwa, tunaomba mlete tumhudumie. Ai, wewe hata sijajua. Nani ndio? Ndio mdunga sindano. Mimi nimesikia hiyo matangazo. Tumepita pale tunao watu uwanjani wameketi na madeski pale sijui ni nini. Hai, ndio hiyo tokeni mdungwe. Yaani tunajaribu ikufikie. Maana injili kwa TV unazima, unaweka Lucky Dube, kwenye redio ikianza tu na sasa kipindi cha neno, ukisikia neno lile unaweka kwenda kupumzika kwa kasuku sijui. Neno la Bwana likianza tu pale ni kipindi cha neno, unafungulia pale, unaweka CD yako ya unajituliza kwa kasuku. Kwa Yesu utaki, unataka ukajitulize kwa kasuku. Oh, haya, umefunga kote. Sasa kwa TV ulizima, kwa redio ulizima, umejikitisha pale chini ya mwembe. Mungu ametuma tena, tumekuja. Jamani, Mungu anasema mbiu ya mgambo inalia, ufalme wa Mungu umekaribia, wewe unafaa kuuingia. Haleluya. Hapana kwenda tu nyumbani. Leo kulikuwa na neno limetuambia tusifadhaike mioyoni mwenu. Watu wanajua sana kuripoti. Tumekuwa kanisani leo, tumefundishwa tusifadhaike mioyoni mwenu. Hiyo tu. Na wewe umefadhaika kweli. Una haki ya kufadhaika. Maana yule wa kukusaidia mafadhaiko humna. Haleluya. Ndio wanaimbia wenzako tu. Wako watu mashabiki wazuri sana. Mtu hamjui Mungu, lakini injili ikihubiriwa ndio wa kwanza. Waambie. Waambie. Waambie nini? Wewe vipi utaambiwa lini? Unabwaga kitu kwenye mtandao hivi ujumbe, mtu unajua huyu hata Mungu hajajua bado. Anaweka comment pale, congratulations pastor, tell them. Wewe, huu ujumbe ni wako wewe unayeuangalia. Hata afadhali usikomenti kitu, uanguke pale kwa machozi, umwambie Mungu, nimesikia Bwana, unisamehe. Afadhali baadaye useme kweli nimesikia ujumbe huu na nimempokea Yesu, nasikia furaha ndani ya moyo. Lakini kuna watu ambao wamejiajiri wala hawakuajiriwa katika clearing and forwarding. Clearing and forwarding. Ujumbe unakuja, huu ni wa fulani. Kwanza nasikia yeye ni mchawi, huu angekuwa leo ni wake. Angekuwa acha ningoje kesho. Ni mzuri sana. Sasa hivi tukimaliza injili watu wanaenda kusimuliana. Hiyo injili ingekuwa fulani, angekuwa imemlenga yeye kabisa. Imemlenga yeye. Angekuwa hujaokoka, lakini kwa kuwa umesikia habari za wachawi tu na unajua first cousin yako ni mchawi, unasema hiyo ilikuwa ya kwake. Usifikiri kwa kutokuwa mchawi umepona kama huna Yesu ndani mwako. Hata kama ulipozalia ulikaa chini ya mtu ukijizuia kutenda dhambi, bila Yesu unaenda kule kwa wenye dhambi tu. Haleluya! Maana hatupati wokovu kwa kujitahidi, tunapata wokovu kwa kuikubali damu ya Yesu iliyomwagwa msalabani. Tunaipokea neema ya wokovu. Hauwezi kujitahidi ili umpendeze Mungu, badala yake unaipokea njia aliyoitoa. Huwezi kung'ang'ana kwa njia yako mpaka ufaulu Mungu akupende. Hapana, njia ya Mungu ni one, na njia ya binadamu ni one ya kwenda juu. Ametoka chini anamtafuta Mungu, hiyo haiendi mahali. Lakini njia ya Bwana ni juu, inatoka juu inakuja chini na kuchukua, inakupeleka kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Ametoka juu, anazungumza, anasema nimetoka mbinguni, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yaani kwa jitihada zako hapa duniani ukiniacha mimi nikiondoka, haleluya, mimi ndimi usafiri wa pekee wa kwenda kule kwa Baba. Na hivi nimefika, nimesimama hapa, waingie watu, waingie. Sasa hivi ninapohubiri hivi, usafiri wa Yesu umekaa hapa, umeweka milango wazi, umeweka milango wazi. Jamani, ni hiyo gari peke yake, hakunaga mbili, hakunaga tatu. Wanadamu wanakuambia imani ni imani tu, bora moyo wa mtu. Imani ni imani tu, bora moyo wa mtu. Watu wana Njia za mbalimbali, kila watu wa kila aina. Mwingine anatoka kwao tu hapa nchini Kenya, anakuja anajibwaga TAUSA. Jamani, mimi ni Kristo. I'm so lucky. Nimeona Kristo kwa macho. Yaani nakubali tu na mnaanza kwa wafuasi. Siku moja naangalia mtu mwingine anajiita Kristo wa pale mahali, Yesu wa pale unajua. Naangalia wafuasi. Yaani watu wasomi. Naangalia hivi mmepiga nguo zenu pasi hivi mnampiga huyu mtu ni Kristo huyu. Yaani hivi kabisa mnapiga nguo pasi, mvae smart, mwende kwa ibada ya huyu ndio Yesu huyu mnayeabudu. Wamejitahidi. Tena walipochanganyikiwa, mke wake wanaanza introduction. Mke wake anajitangaza, mimi anajiita nani? Mimi ni Prophet Abraham, something like that. Na ni mwanamke. Confusion ile nzito. Mwe ni mwanamke, ni mke wa huyo Yesu. Ndio sasa introduction imeanza. Anasimama, mimi ni Prophet Abraham na ni mke wa Yesu. Sasa mke Abraham. Haya, mwingine anakuja pia wa kike, naye anasema mimi ni Nabii Noa na ni wa kike. Na bado watu wameketi namna hii, wanasema huyu ndio Kristo wetu. Yaani mwenye kuchanganyikiwa hivi, mwenye mke anaitwa Abrahamu, mwenye mwimbaji wa kike anaitwa Noa, bado mnafuata. Na kweli hili ndilo hukumu. Yaani wakati nuru ilikuja ulimwenguni, watu wakakumbatia, wakahagiza, wakalihagiza kwa mikono yao yote, wakaona nuru haifai. Leo hii wanafuata vitu vilivyochanganyikiwa kabisa. Sasa wakamwambia, umeketi hapa leo utapata kitakachokusaidia. Hii miguu ndio chanzo ya tatizo lako lote. Unahitaji nguvu itakayopenya mpaka kwa shida yako, iondoe shida, ikuweke huru. Kuna vitu vingine havina uwezo wa kupenya mpaka mahali shida yako ilipo. Wewe ukiwa na dhambi, haitengenezwi kwa kuimba kwaya tu. Dawa yake sio kuwa makini na kucheza viduku na dansa kuwa ile yote vizuri. Maana kuna watu they are good at performing, they can really perform. Lakini kuhusu Yesu hapana. Wanakuwemo vijana kanisani ni wazuri, ukimwambia jamani siokoke nitaokoka tu, lakini yeye ndio kiongozi wa dancing. Yani kwa hiyo yuko vizuri na kabisa mtamsifia. Ukimwambia shonesha uniform wa kwanza, yani wako sawa kabisa, lakini habari za kufahamiana na Mungu yeye hayupo. Na hapo ndipo shetani amefungia watu. Anakupa uwezo wa kufanya yale mengine yote. Anakupa fedha za kununua vitu pale mbele, anakupa fedha za kununua vyombo, anakupa fedha za kuweka roof, anakupa fedha za kushonesha uniform mkitakikana, anakupa fedha za kushonesha vitambaa kabisa. Kwenye vitabu vya kanisa wewe ni number one. Huyu mama amejitolea kweli, huyu mzee amejitolea kweli. Kwenye macho ya kibinadamu kweli anajuana na kanisa. Hata siku ya kufa kwake watu anakusanyika sana. Twendeni kwa mazishi ya yule mama. Yupi yule? Ai, lazima twende. Ai, yule mama alimpenda Mungu sana, ameokoka, hamujiulizi, alikuwa mstari wa mbele. Basi na vitambaa mtamfunika na mtamteremsha taratibu kidogo, hii jeneza ikiinama kidogo unakemewa mbaya. Usinamishe huyo mama hivyo, geuza vizuri taratibu. Na kwanza mmemzika, anaangalia huku chini, hapana, geuzeni mahali jua linatokomea. Yeah. Mnamzikaje mtu wa Mungu na mgeuzeni hivi? Dada alikuwa amependa Mungu sana, mteremsheni namna hii. Haleluya! Wako wapi vijana? Wameacha hii inaitwaje? Inaitwa ile kitenti. Inaitwa bazoka ama kile kitenti kile. Gazebo, sio bazoka. Gazebo. Kajua kakaingia kidogo pale, we vijana vijana vijana, songezeni kitu, marehemu anapigwa na jua hapa, maana ndio heshima. Vyombo anavyotumia ni yeye alinunua, yaani vitambaa vya kutandika ni yeye, kila kitu ni yeye. Basi watu wanamsifia kweli, lakini kumbe kwenye kitabu cha mbinguni hajawahi kushughulika nacho, lakini vitabu vya duniani. Na hivyo ndivyo shetani anataka, anakuwekea dini, and as far as the religion is concerned, hana shida na wewe, anakupa uwezo wote. Alafu sasa unakuwa umehitimu, alafu unadanganyikia pale. Ndio maana ukimwendea mtu wa dini, ukimwambia Yesu anakuhitaji, anaanza kukuhesabia mambo yake.
Huwa ninaenda, huwa ninaatendi hii, huwa ninaatendi hii, huwa hata ninakula, nimebatizwa, ninaitwa fulani. Yani anakupa vitu vya ajabu kabisa. Haina tofauti na yule mtu amekutwa pale kwenye ile tao la Sulemani inaitwa namna hiyo pale, ile mnaimba Machiganyavurwa, Machiganyavurwa amekutwa pale, jamaa amekaa for 38 years. Amuulizwa unahitaji nikufanyie nini? Anaanza story ndefu. Bwana, mimi nimekaa hapa, watu wale walio na nguvu zaidi wanaruka mbele yangu, sina mtu wa kunitupa. Hajui kwamba amekutana na Yesu ambaye si lazima ategemee kisima. Haleluya! Yaani Bwana wewe ndio mimi nasema, si uende kwa Yesu moja kwa moja. Pazia ilipasuka. Vipi leo unang'ang'ana na madalali tu ambao wanakuja wanakuambia mimi ukinifuata mimi wewe nitakufungua, nitakukomboa. Bora kabisa utoe hiki na hiki nitakachokuambia. Na wanadamu wanaridhika. Hawezi kujiuliza kwamba jamani, kwani huyo Yesu anaombwa? Mimi siruhusiwi kwenda kuongea naye moja kwa moja. Yeye anakaa hapo nje. Wale wanaomweka hapo nje hawezi kumuuliza siku moja, jamani, huu mlango hivi mimi siruhusiwi kuingia hapa? Hakuna siku anajiuliza, anaridhika kitu pale ndu, anageuza mkebe wake, haya haya, ajiulizi, jamani, nimewekwa hapa nje ya hekalu, hapa ninaona watu wanaingia, kwani mimi siruhusiwi kuingia? Kuna utamu ulikuwa unampita, kuna uzuri ulikuwa unampita, kuna kizuri ambacho kilikuwa kinampita, na Mungu akamrehemu akakileta nje. Kama vile wewe kanisani huendi wengineo, na Mungu ameamua kuleta hapa huo uwezo. Akasema ya kwamba japokuwa jina hili la Yesu pale ndani hekaluni hukulifuata, una baraka. Sipendi kusema una bahati, kwa sababu watu wa Mungu hawaendi kwa bahati. Haleluya. Mimi sipendi kusema mtu ana bahati. Kama unategemea bahati zako huko, wewe tegemea, ngojea huko. Wajua watu wa kutegemea bahati ni watu hawana vitu they can own. Hawaruhusiwi kupanda mwembe, wameambiwa kaa hapo ungoje ile itaanguka yenyewe ndio yako. Kwa hiyo amekaa hapo, hajui litaanguka saa 2, saa 3, bahati. Leo bahati alianguka matatu, nimepata. Leo nimekaa, upepo unapiga, ananitazama hivi hivi. Haya dondoki, mwenyewe haruhusu nipate, si ya kwetu. Je, ni watu wa bahati. Sisi mambo yetu yamekuwa organized na Mungu, yamepangwa kabisa ya kwamba leo huyu nampa. Kwa hiyo si cha bahati. Haleluya. Ukitaka kuishi vizuri, ingia katika mpango wa Mungu, halafu hutakuwa mtu wa bahati nasibu, wa bahati nasibu. Wale wa kutema mate kwa vidole na kupiga twa na kuangalia pale mate yameruka ni upande huu, hiyo shilingi imeanguka huku. Nimeangusha dala, nimeangusha paundi mahali. Hayo umeangusha paundi mahali, John kwenye tema mate kwa mkono. Haya, tandika. Twa. Yameenda hivi, hiyo paundi iko huku. Hatuko hivyo. Sasa akapata baraka ya Mungu, akakutana na watu waliomsaidia, akamwambia huu uwetwe, yani huu ulemavu ndio unakuweka hapa. Hizi pesa hazikusaidii utembee. Hivi una habari ya kwamba liko jina ambalo linaondoa shida yako kabisa. Mambo ya kusema nataka niache wizi, niache kufungwa fungwa, sio tatizo hiyo, yani hiyo bado si dawa. Maana unatamani uache, unafungwa, unatoka, na baadaye unasikia tena ameshikwa tena. Maana kinachomuumiza kiko ndani. Utachapa, utafunga, utajeruhi, lakini roho haifikiwi. Anatoka, inaendelea naye. Hana kinga, hajazungukiwa, hajazungushiwa ukingo wa Yesu. Kwa hivyo mnashangaa yeye huyu mtu kichapo kile alichopata, yani bado anarudi pale pale. Ni kwa sababu sio yeye. Jana nikakwambia kwamba anakuingia roho, anakusukuma ufanye mambo, anatimiza mapenzi yake, alafu anaondoka na kuacha ukitandikwa, anaenda kwa mwingine. Viboko unavyotandikwa wewe au yeye havisikii. Sasa dawa yake ni moja, unaikaribisha hii dawa ambayo huwa inapenya ndani ya mioyo. Haleluya! Ye Mungu akasema ya kwamba nimeghairi sasa, sitaiharibu tena nchi kwa gharika, kwa sababu nimeangalia dhambi ya mwanadamu iko ndani ya moyo wa mwanadamu tangu ujana wake. Yani hali ya maisha yako iko moyoni, tatizo liko moyoni.
Na kiboko hakifiki moyoni, maneno hayafiki moyoni, nyimbo hazifiki moyoni, taratibu za kidini hazifiki moyoni, lakini iko damu ya Yesu. Yule atakayesema sioshi dhambi zangu bila damu yako, hiyo inapenya ndani ya nafsi ya mtu mpaka inaumba mtu upya. Haleluya! The Bible says now when someone is in Christ, he is a new creation. Yaani kusema ni kiumbe kipya ina maana anaumbwa. Ukisikia kiumbe inahusiana na uumbaji. Akishamkubali Yesu anakuwa kiumbe kipya, anaumbwa upya. Ina maana kwamba sio ile nilikuwa naona jana, leo hii ninaongea na wewe kama hujaokoka bado, hesabu ni saa ngapi sahihi? Wakati ambapo nitasema uje hapa umpokee Kristo Yesu katika maisha yako, saa hiyo ni uumbaji mwingine unatengenezeka. Haleluya! Halafu unatoka hapo ukiushuhudia matendo makuu ya Mungu, unasema sisikii kiu ya bangi tena, sisikii kiu ya pombe, hata nikiona wanawake hivi mimi hainisumbui. Yaani nasikia tu kumcha Bwana. Ni kwa sababu umeumbwa upya. Wewe ni kiumbe kipya, sio wa kuoshwa tu, wa kuumbwa upya kutoka ndani. Moyo wako umeshughulikiwa, umeanza kuona hii ni dhambi na ukaiepuka. Ndio maana leo niko hapa baada ya kuundwa upya na kupewa roho ya Mungu ndani yangu, ninakupa maneno yale Mungu anataka uyasikie. Haleluya! Maana sisi tuwatenda kazi katika shamba la Kristo. Mtu atuhesabu hivi ya kwamba tuwatenda kazi pamoja na Kristo, na sisi ni mawakala wa siri za mbinguni. Tumeunganishwa na siri za mbinguni, tuna password ya pale, tunapata moja kwa moja. Wewe unang'ang'ana, sisi tumeunganishwa moja kwa moja, tunapata habari kemkem, tunapata za moja kwa moja. Siku ile niliokoka nilisubscribe. Haleluya! Wanasema subscribe, subscribe ili uweze kujua kila kinapotoka kitu kipya, wewe wa kwanza kujua, si ndio bwana? Yaani uhitaji sasa kutafuta wamesema nini leo. Wewe kama ulisubscribe umeunganishwa direct. Ndio maana ujumbe ninaotoa mimi sina haja nisimame nikae nikikusomea basi Mungu anasema wewe uje kwa Bwana. Na mimi najiachia, naomba Bwana Roho Mtakatifu, wewe ndio kazi yako. Sasa ongea na watu wako. Sasa wewe unanitazama tu. Unanitazama tu. Unanitazama tu. Hujui kwamba hii na wewe pia inakupita, ini yako pia. Haleluya. Hii haijapangiwa watu ya kwamba watu wale wamejaliwa ni hao. Hapana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wote. Haleluya. Wote, akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie. Hasemi ili wawili watatu peke yake waniaminio. Hasemi ili maximum 200 waniaminio. Hapana, sasa hiyo wangekuwa wametosha kitambo. Hasemi ili wazungu waniaminio. Waafrika tunakula michanga hapa tukingoja jehanamu tu. Hasemi ya kwamba ili 144,000 waniaminio. Hapana, anasema ili kila. Sema kila. Kila inamaanisha hata wewe. Jamani, kila mtu, ndio kila mtu. Ndio. Mimi nasikia kubarikiwa sana leo, naona watu wameketi kwenye viti hivi, nikasikia vizuri sana. Unajua, nilikuwa namwambia wife hapa, jamani, ama tukipanga viti hivi watu wanaona ni kanisa la KAG limeweka viti pale. Sasa watu wamejiweka pale, kanisa la KAG limehamia hapa, wao wanaketi pale, which is not the case. Hallelujah. Na naona kama hiyo hali inawasumbua. Next time nawaambia hivi, next time mimi bwana sio mchungaji wa pale. Sasa mimi hear from the leader. Next time tunaleta mkutano hapa, tumepanga viti, tukiweka tukimbilia uje ukae. Yaani kwa sababu ni ya kila atakaye. Haleluya, ni ya kila. Ama kuna mtu, lakini viko viti vitupu pale, sitalaumu mtu niseme kwamba wageni walitaka kukaa wenyeji wakakaa. Hapana, vingine viko vitupu pale. Kwa hivyo watu wangu siwalaumu, hawajakataa mgeni asiketi. Kwa hivyo ni kila atakaye. Haleluya. Huu mkutano ni wa kila mtu. Huu mkutano ni, alafu nikakuheshimu sana na nataka uketi starehe.
Ili usikize neno la Mungu. Ndio. Bwana asifiwe sana. Natamani Mungu atupe neema wakati ule mwingine. Watu wajae tele, tuvipange hapa kabisa, kote hapa kabisa vizuri. Watu wakae. Wametoka Lutheran, wametoka SDA, wametoka wapi, Katoliki wapi, wote wakae, kwa sababu ni kila aaminie. Waje wakae. Ujumbe huu jamani, sio wa kanisa lile, sio wa dhehebu lile. Hapana. Jamani, ninachokisoma hapa ni Biblia. Haleluya. Jamani, sisomi katiba ya KAG mie hapa. Hakuna exercise ya notes zangu hapa. Jamani, mimi nasoma Matendo ya Mitume kwenye mlango wa 3. Haleluya. Alafu Yohana hiyo mlango wa 3:16 ndio hiyo naizungumzia, ambayo inakaririwa na watoto wako kila siku.
Bwana asifiwe. I have a verse. John 3:16. For God so loved the world.
Yani hiyo hiyo. Hiyo. Haleluya. Na ile nyingine umemuongezea. Ile nyingine walimu wa Sunday school wamewaongezea.
Mwana mwenye hekima ni furaha kwa babaye, lakini mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Hiyo pia iko hapo hapo. Hiyo ndio hivyo, usiulize maswali mengi. Kwa nini mkorofi ni wa mama ila mzuri wa baba? Sasa maandiko amesema Bwana, mwana mwenye hekima ni furaha kwa baba. Jamani, tumependelewa. Wanaume oye, wanaume oye, na ndio mko wachache makanisani. Jamani, kupendelewa kote huko. Mwana mwenye hekima ni furaha kwa babaye, wanaume oye. Lakini mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Jamani, akiwa mpumbavu mwana wako hoyo. Ofwa chongo samae. Lakini akija number 1, uko wapi my son? My son, come on. Yes, just like your dad. Yes. Wa baba oye. Sikuongeza pale na Bible mimi. Iliandikwa na Biblia. Sasa ndio nasema ya kwamba jamani, mambo haya ninayoyasema ni ya Biblia na sio ile Biblia iliyotengenezwa na yule jamaa. Kuna yake aliyoitengeneza yule bingwa, yule kiongozi. Kuna yule kiongozi ambaye amesema hii imepitwa na wakati, akatengeneza yake. Amemaliza hapo ndani inahusisha vipengele vya ndoa za wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Njia ni moja kwenda mbinguni. All religions lead to God. Hakuna cha kusema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yake imetengenezwa, it is inclusive, yani ni ya upendo. God is love, anawapenda watu wote. Hiyo ndio sasa ametengeneza na anabidii ya kuisambaza ulimwenguni, ili kesho ukitembelewa na upumbavu na ukaukaribisha, yani kama upumbavu ume please call me ukaupigia na mkaanza mazungumzo, au upumbavu umekutumia friend request uka accept, mkawa marafiki wewe na upumbavu. Sasa ikakufikia hiyo kitabu kitafikia na wewe, utakisoma pale ya kwamba sasa kuna sehemu unaweza kufungua ikasema sasa ninamuoza mwanamume huyu Patrick pamoja na huyu mwanamume Jonathan, kwa sasa sijui ni mke na mume au sijui inaitwa mke na mke, sasa hapo sijui. Yule bingwa ana hizo hali. Mimi ninakueleza Biblia hii ambayo Ufunuo unasema asiongeze mtu chochote hapa. Haleluya. Asiongeze mtu. Kinachohitajika ni Yesu katika maisha yako peke yake. Yeye ndiyo njia. Hauna lazima ya kupotea. Unapita tu. Unajikunja tu. Mkutano ndio ule. Jamaa, cheka jamaa vile anacheza. Yaani uko hapo huoni kama huo mkutano ni wako. Umekunja nne, yani basi wajisikia uko sawa kabisa. Hushughuliki eti. Yaani mimi nasikia kusikitika kweli. Alafu namwambia Mungu nakushukuru kwa sababu ulinifungua macho. Yaani mkutano wa muhimu design hii umeletwa kwa ajili yako. Jamani, ukiambiwa bwana utaangamia we, mahali unaelekea utaangamia, na jiandikishe mapema upate kupona. Umeketi tu.
Uko hapo unatafuna na kuvuta vitu vyako tu, uko hapo tu. Walokole nao sijui wanakulaga nini, wanaruka nini vile. Yaani wewe unajisikia ulifika zamani. Ukimwambia mtu wewe, jamani, mkutano unaisha, mhubiri anaita twende, twende tusongee pale. Ai, nyinyi songeni bwana. Nyinyi songeni bwana, nendeni. Yaani wewe hujioni kama ni mwanadamu ambaye nawe pia neno hili linakuhitaji. Haleluya. Nalia sana na wanaume wa eneo hili. Yaani kwa kuwa mimi ni mwanamume mwenzao. Katika Biblia nikiangalia katika Biblia tunasoma majemedari, mashujaa wa kiume ambao walimjua Mungu. Watu walimjua Mungu. Musa mwanamume mzima anaenda mlima Sinai 40 days yuko na Mungu pale, analilia Mungu, anapewa torati alete pale, anazungumza. Mungu anasema ya kwamba kwa manabii mimi nitawatokea kwa maono, lakini kwa Musa nitanena naye uso kwa uso kama anenavyo mtu na rafiki yake. A gentleman indeed. Unamwona David naye pia shujaa, amemjua Mungu, amemjua Mungu, analidhamini sana sanduku la agano. Siku moja linaingia Yerusalemu hivi, anasikia yes, yes, anacheza, anacheza, yeye ni mfalme, anacheza mwanamume huyu, hataki kujua mimi ni president, hataki kujua mimi ni mfalme, anacheza mpaka magwanda pale anamwagika. Alafu kuna kimama kimoja ambacho kilifanya kupewa zawadi kwake, hakijui Uisraeli ni nini, anaitwa Mikali. Yaani yeye unajua alipeana zawadi na babake wakati ule David ameua nani? Ameua Goliathi. Sauli alikuwa amesema ya kwamba atakayemwangusha Goliathi nitampatia mtoto wangu. Sasa akapewa Mikali pale. Yeye ametoka, hana asili ya ibada ya kiungu. Yuko pale tu anamcheki mzee vile anacheza, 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 sasa hii ni nini? Hii aibu gani hii? Yuko pale na kujipo, yani yuko mnaita slay queen sijui. Na mtakuja kunielezea ku slay queen hiyo nini nasikiaga, lakini inakaa ni kama mtu mmoja wa aina aina vile, wa aina aina sijui. Sasa yuko pale anamuona mzee, yani huyu ndio mume wangu, anacheza anafanana na kama baradhuli vile. Hakujua kwamba ana mume indeed. Haleluya, ana mume wa kweli. Alafu Mungu akakasirika. Unajua ukiinuka kinyume cha mpako mafuta wa Bwana, mpako mafuta hahitaji kusema chochote. Ni hatari mno kumnyoshea mtumishi wa Bwana kidole. Daudi akiendelea hivyo hakuenda akamwambia Mungu, mke wangu amenidharau, naomba umpige. Hapana. Yeye alimwambia Bwana, namchezea Mungu wangu huyu, na Mungu mwenyewe akashusha utasa, akawa tasa, kwa sababu alikosa kuthamini. Yaani hapa ni mwanamume anayempenda Mungu mpaka mwanamke ameachwa nyuma. Lakini sasa hapa ni tofauti. Wazee wamefika kabisa. Wao ni mambo ya mababa tu, weke baba vedu, wako hapo tu, hivyo tu, nendeni nyinyi, mwende dini za wokovu. Nimesikia Friday mnakuja ushirika. Haya, ameketi pale nje. Mnafanya ushirika. Ndiye mwana siingia ndani tumkase Bwana. Endeleeni tu. Endeleeni tuna ugoro chini ya meno. Endeleeni tu. Watu hao msiwalazimishe wokovu. Haleluya. Msiwalazimishe wokovu. Maana nyinyi wokovu wakati mwingine wema sana. Tumehubiri hivi, mtu amkubali injili, akubali injili, mke wake ameokoka, mnaenda kwa ushirika kwake, yeye ameketi hapo nje ya kibanda, na wewe ulivyopungukiwa pia unamwendea unataka kumpaka wokovu. Hata we nawe bwana Ukaso, hata we nawe. Mzee anakuangalia tu, baadaye. Bwana Ukaso, hii itikia. Unataka umpake wokovu bwana, acha kuhurumia mtu ambaye amekatalia kwa dhambi zake. Haleluya. Nilisema wokovu haugawanywi. Hawezi kuingia ndani mwende mkagawanye yule ya mama yako, ya mke wako. Hapana, keki sawa. Amepitia bafaji akachukua keki amekuja nayo, unaweza ingia ndani mkashare. Ama zile ninaona zinaliwa kwingineko. Lakini wokovu wa Yesu unasongea mwenyewe, unasema mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msamaha. Cheti cha msamaha, hati ya msamaha inatolewa na Yesu, ina jina lako peke yako, ina serial number yako peke yake, ina kodi yako, ina kila kitu ni cha kwako. Haleluya. Kwa mkifika pale, kama lako halisomi, halisomi tu. Ila mtu atausa, nataka nikwambie kwamba una muda mzuri wa kusema jamani, Nimeruhusiwa kuwa hai kusikia injili hii tena? Hapana, mimi nakubali. Usingoje mpaka siku ile umeenda ukaingia nafasi ya yule tajiri ukaanza kuteseka, ndio uanze kutuma wamishonari kutoka huko. Unajua yule bwana alikuwa wa ajabu sana, yaani na naweza kumsifu, labda alikuwa na roho safi, lakini naye haikumsaidia, maana ameishi maisha ya anasa, akaingia kwenye moto, sasa yuko pale na pale pale, sijui alitoa wapi roho nzuri. Anasema tuma Lazaro atumbukize kidole chake aje aburudishe ulimi wangu, alafu kule duniani nina ndugu zangu watano. In that suffering, sijui alitoa wapi roho ya aina hiyo. Tuma mtu pale, watu jamani, wasije wakaishi maisha niliyoishi wakaingia hapa nilipo. Walifikiri ya kwamba huo ujumbe unaweza kufanya kazi. Akaambiwa kule duniani kuna Pasta Kambale, kuna Pasta nani, kuna Paul, kuna nani wanahubiri pale. Si wako kule duniani? Umesema wako wapi kule duniani? Umesema wako wapi duniani? Umesema wako wapi? TAUSA. Tuma, nina ndugu zangu watano na menanio wale na menanio ni makanzi zangu na nanio na hofia wasije wakaingia hapa. Wako wapi? Wanaishi TAUSA pande gani pale? Mwaki nani mwaki vipi mwaki sijui na nini huko. Wanaishi huko. Basi pale kuna mchungaji pale Kambale. Juzi juzi kulikuwa na Peter, juzi juzi kulikuwa na Paulo, juzi kulikuwa na Kibengo, na mikutano inaendelea pale. Wanaishi pale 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 TAUSA. Basi hata wanaduka pale limeandikwa Mateso Bila Chuki Enterprises hapo. Uinjili iko hapo hapo nje. Wasipowasikia hao, hata tukituma watu kutoka kwa wafu hawatafanya nini? Hawatasikia. Kwa maneno mengine, Mungu akapiga mawe mawili kwa jiwe moja, ya kwamba Mungu hatumi ujumbe yake kupitia kwa watu waliokufa. Hakuna siku utapokea ujumbe kutoka kwa watu waliokufa. Huyu tajiri alitaka kuleta injili ya ajabu ajabu, ya kwamba atumwe Lazaro aliyekufa aajie watu walio hai, alete ujumbe wa habari za mbinguni. Huo hauko utaratibu wa Mungu, anatumiaga walio hai. Maanake kuna watu wazuri sana wa kusikiza waenda zake. Mwenda zake jana amenitokea. Sasa alienda zake, nyinyi mmepatana wapi? Si mwenda zake, mnapatana wapi? Akishaenda zake yuko zake. Haleluya! Yeye ni Mungu wa walio hai. Ndio maana ananipa nguvu na uwezo nilio hai nikuambie mimi ambao hatujaenda zetu tunaelewana. Haleluya! Sote tuko hapa na kuambia jamani, gari ndio hii, tuende. Sasa yule ashaenda ashafika, atakusaidiaje? Uko hapo tu, hii mbingu nani alienda akafika? Hii mbingu nani alienda akajua kuna moto? Hujui Yesu Kristo alitoka huko? Hujui Yesu Kristo aliyekuja hii dunia alikuwa huko? Na ni yeye mwenyewe anasema naenda kuandaa makao, ni yeye. Unafuatana na mtu ambaye anakuambia mimi mwenyewe sijui niendako, na hata wale wananifuata hawajui wanaenda wapi, na uko hapo tu. Wewe unafuatana na mtu sampuli hiyo, hata yeye mwenyewe hajui atakalofanywa. Wale wanaonifuata sijui watafanyaje, watafanywaje, hata mimi pia sijui nitafanywa nini. Na mko hapa, huyu ndio sasa kabisa Mungu amemtuma, huyu ndio Mungu amemtuma. Una tofauti gani na wale jamaa kukimbia wa kupiga ngoma? Yule bwana nilikwambia siku moja hapa, wanaonekana tu na bidii kabisa, wanatoa mijasho kabisa, wanatoa mijasho. Kiongozi wa ngoma mbili tatu wako pale, na umati unafuatana kabisa, wanaruka tu, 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 wako pale kabisa, wanafuata wanafuata tu. Alafu anampita bwana mmoja hapa, anamwambia excuse me, semaje hivi, mnaenda wapi? Hata mimi sijui bwana, uliza ile iko mbele. Wanaendelea mtu. Yaani unafuatana na mtu ambaye huelewi anakokwenda. Ahimidiwe Yesu wangu, yeye ndio anaandaa makao kule. Haleluya! Na kukaribisha ushikane na Yesu ambaye ndio mwenye yale makao. Anajua anakokwenda ni kuzuri, na anasema Yesu mchoyo, anataka mahali alipo nipate kuwepo. Halafu amenipa ruhusa niandikishe as many as possible. Haleluya! Niandikishe as many as are willing. Haleluya! Yeyote atakayejifahamu aseme jamani, hayo makao nayataka.
Unajua Yesu alienda kuandaa makao, lakini hayaingii watu kiholela, hawaingii watu kwa mrundiko, hapana. Haleluya. Ufalme wa Mungu umefananishwa na juya, nyavu ile ambayo inatupwa baharini, inavutwa mpaka ufuoni, pale inashika waliomo na wasiokuwemo. Wale ambao hawafai hawatafaa, wanatupwa, na wale wanafaa wanaingia. Ujumbe huu unaenda kwa wote. Siku ya mwisho itajulikana waliokubali damu ya Yesu, hawa ni kondoo, nendeni kwenye raha yangu. Wale wengine walikuwa wazuri kwa kufika, lakini walikuwa na dansi wakiondoka, ni wale wa mziki, ni wale wa kukaa nje ya hekalu, wala hawaulizi ndani ya hekalu hili wa kunapatikana nini. Wanaridhika na mapato ya watu, wanaridhika na misaada ya watu. Ndivyo ilivyo leo, watu wanaridhika na misaada ya wanadamu. Bora simame mtu pale akwambie nitakutabiria, nitakufungulia njia zako. Yesu alisema hubirini ufalme wa Mungu umekaribia. Leo hii tuna injili mbalimbali za kuhubiri kufungukiwa na mambo. Kwambia njoo hapa mbele. Haya, nani mwenye mahitaji? Hakuna mtu atasema kwamba mimi ninahitaji, kwamba nina dhambi, nataka kusamehewa. Utasikia huyu nataka mapato yangu yaongezeke, huyu nataka biashara yangu zifunguke, huyu nataka, huyu njia zangu zimefungika, huyu mtoto wangu sio ana nini. Hiyo ndio watu wanataka, material things. Hizo ndio watu wanataka. Nao Ibilisi akijua anawainulia watumishi wa kila aina, mtakuwa hamwendi kwa ajili ya roho zenu, maadamu mnalishwa mkate. Mimi ninajua kutoka Thursday hapa, kama ningekuwa nasimamisha lori hapa ikigawanya mahindi, wow, watu wangeambiana mpaka gazi wangekuja, jamani, njala hii baba ni kwa du ai nienda. Yaani watakuja wajae hapa, gari ifungwe vile vile, jamani, mtagawanyiwa. Injili ikiisha watakata kama watakuwa wanasinzia. Wengine mtakuta wametandikiwa pale, wamelala, injili wasikizi, wanangojea waamshwe, wakeme mwana ila kujasa Maria ndio utoke sasa na mfuko yako. Yaani mahindi ndio anakupeleka hiyo. Hatupeani zawadi huku, hatupeani. Yesu si wa kutumia vyambo na mazawadi, hapana. Anakuachia wazi pale. Akauweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti wa katikati ambao hataki uliwe, na akauweka pasipo kuuzingira. Yaani unajiuliza sasa, we Mungu, huu mti umesema haustahili kuliwa na una uwezo wa kuuzingira. Unajua baada ya hapo aliuzingira, ndio binadamu asije akala akawa wa kuishi milele. Sasa kumbe alikuwa na uwezo wa kumzingira, lakini hakuuzingira, akauacha kama hivi. Alafu akasema huu mti msiule. Alitaka kujua how obedient they are. Wako tayari kutii kiasi gani? Umeachiwa dhambi pale, hauzuiliwi na mtu. Lakini wakaona shetani akaja akawaonyesha kwamba Mungu si fair. Huu mti mngejua ule mti umebeba nini. Anajua kila mtakuwa na akili kama yeye. Wakaanza kusikiza, alafu akaachiwa. Biblia inasema Eve akautazama, akauangalia, akaona ni mzuri kwa chakula, unafaa kwa maarifa, akautolea max ye. Alafu akamaliza, akanyosha, akala. Mungu ndivyo jinsi alivyo. Hakutishi, hakuambii nini, hakuambii basi shika peremende unifuate, hakuambii basi njoo kanisani tutakuwa tunapika mseto baada ya ibada, hamna cha hiyo. Waje watu kanisani walioamua kumfuata Mungu. Haleluya. Kile tunakitazamia ndiyo cha heri zaidi. Sasa leo jina la Yesu ndio msaada wako. Naomba tusimame wote kwa jina la Yesu. Sasa tu occupy hii nafasi. Wale tuko nyuma kwa rehema za Bwana tuje mbele wote huku. Wale tuko juu kule tuje huku. Wale huku ndani jamani tuje huku. Kwa msaada wa Bwana itakuwa vizuri. Wakati huu tunataka tuimbe huu wimbo. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa sasa. Oh, Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa sasa. Yesu yuko hapa.
Yesu yuko hapa.
Yuko hapa. Yesu yuko hapa sasa.
Yesu yuko. Ongeza spidi kidogo. Yesu yuko hapa sasa. Oh, Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa sasa. Oh, Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa sasa. Oh, Yesu asamehe. Yesu asamehe. Yesu asamehe sasa. Oh, Yesu asamehe. Yesu asamehe. Yesu asamehe sasa. Oh, Yesu akupenda. Yesu akupenda. Yesu akupenda sasa. Oh, Yesu akupenda. Yesu akupenda. Yesu akupenda sasa. Oh, Yesu akuona. Yesu akuona. Yesu akuona sasa. Oh, Yesu akuona. Yesu akuona. Yesu akuona sasa. Oh, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza sasa. Oh, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu akuita. Yesu akuita. Yesu akuita sasa. Oh, Yesu akuita. Yesu akuita. Yesu akuita sasa. Oh, tumkimbilie, tumkimbilie, tumkimbilie sasa. Oh, tumkimbilie, tumkimbilie, tumkimbilie sasa. Oh, atatusamehe, atatusamehe, atatusamehe sasa. Oh, atatusamehe, atatusamehe, atatusamehe sasa. Yesu atatutakasa, atatutakasa, atatutakasa sasa. Oh, atatutakasa, atatutakasa, atatutakasa. Oh, sogea kwake, sogea kwake, sogea kwake sasa. Baba wewe, sogea kwake, sogea, sogea kwake sasa. Oh, Yesu akuita, Yesu akuita, Yesu akuita sasa. Oh, Yesu akuita, Yesu akuita, Yesu akuita, Baba Yesu akupenda, Yesu akupenda, Baba yangu Yesu akupenda sasa. Oh, Yesu akupenda, Yesu akupenda, Yesu akupenda sasa. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata.
Baraka.
Oh, heri wamtumainio Bwana, mtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata.
Baraka.
Wazee wamtumainio Bwana,
Watumainio Bwana,
oh, heri wamtumainio Bwana, watapata.
baraka.
Oh, wamama wamtumainio Bwana,
Watumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana,
oh, watapata baraka. Oh, watapata wokovu, watapata wokovu, watapata wokovu, watapata
wokovu,
watapata usalama, watapata usalama, watapata usalama, watapata,
usalama,
watapata kutunzwa,
watapata
kutunzwa, watapata kutunzwa, watapata
kutunzwa,
oh, watapata uzima,
watapata
uzima, watapata uzima, watapata.
uzima.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Yes, kimbilia sasa. Oh, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kuna aibu usipokuwa na Yesu, njoo uepushe na aibu.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nipate ondoleo la dhambi. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana,
Yesu, nimekukimbilia na nyumba yangu nisiaibike milele.
nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Ni wakati wa kumkimbilia Yesu akuepushe na aibu milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele. Twende kwa Yesu, mimi nawe,
Mimi nawe
njia hatona tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa asema tu, Brother njoo, hatutaiona yoyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Bwana waje, Bwana waje atwambia, furahini mkisikia huyu mfalme wetu pia
wetu pia na
tumtii. Njoo, Sister njoo na furaha tutaiona yoyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Liko lango moja wazi, lango la mbinguni, na wote waingie. Njoo uingie sister,
watapata
watapata nafasi.
Lango lipo, lango lipo, lango moja wazi,
Milango
la mbinguni, na wote iwe vijana, iwe wazee, watoto, kina mama, wote
watapata
watapata nafasi. Kimbia leo. Lango ndiye Yesu Bwana. Huo ndio ujumbe, waingie kwake. Hakuna wa Beyond Redemption.
lango
Lango, lango, lango la mbinguni wazi.
la mbinguni
Yesu ndiye lango hili, hata sasa li wazi. Saa hii tunavyozungumza liko wazi kwa wakubwa
na
wadogo
tajiri
na maskini. Yesu ndiye lango, ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango, Kama kuna mtu anataka kuokoka, njoo, njoo sasa, njoo sasa.
la mbinguni
Nafasi ni yako, njoo hapa mbele tunapoendelea kuimba. Yesu ndiye, Yesu ndiye. Njoo sasa kwake, njoo, njoo sasa, ni wakati mzuri.
langoni
Njoo kijana, njoo baba, njoo mama, njoo rafiki, njoo, liko wazi
hata sasa na kwa
kwa wakubwa na wadogo, njooni. Kuna wakati hakutakuwa na sauti hii, njoo.
wadogo tajiri
Huu ni muda wako, tunakupa, songea sasa. Lango ndiye Yesu.
Yesu
Hili ni lango la raha kabisa, lango la uzima.
kwake
Oh, lango, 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 lango la mbinguni wazi.
la mbinguni
Tukifika, tukifika, sikia mama, lango hili
tutapata
tutatoa mizigo. Hutaki kutoa yako wewe tuliochukua kwanza, tutavikwa sasa
tusafiri
kwa uzima, ubadilishiwe mizigo na uzima. Njoo
yetu
fika langoni. Ai, usiteseke na mizigo hiyo, njoo. Anakutoa mizigo, anakuvika uzima, njoo.
tutatua tajiri
Tuliochukua kwanza,
tutavikwa uzima
lango ndiye Yesu Bwana.
wote waingie kwake lango,
Njoo, njoo uokoke. Wanaotaka kuokoka njoo. Unataka kuokoka njoo. Wataka kuokoka njoo. Wataka kuokoka njoo mbele.
lango,
Wataka kuokoka njoo mbele.
la mbinguni
Unataka kuokoka njoo mbele. Hima ndugu, tuingie. Hima ndugu, hima ndugu, njoo ingia. Brother ingia. Brother ingia.
lango
Brother ingia, lango halijafungwa kwa faida yako. Brother ingia, lango halijafungwa kwa faida yako.
halikufungwa,
Likifungwa mara moja
halitafunguliwa.
ni kama mlango wa safina. Ingia na mapema.
Enyi
Mlango uko wazi,
lango
kabla lijafungwa njoo. Naendelea kuhubiri, njoo lango kabla lijafungwa.
halikufungwa,
Mara moja.
halitafunguliwa.
Amen. Amen. Amen.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu, ujumbe wako ni wazi, e Bwana, na ushuhuda kabisa kwa wote ambao wametega sikio siku hizi nne, ya kwamba hakika hakuna njia nyingine iliyotolewa wala hakuna jina lingine lililotolewa litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina lako Kristo Yesu. Umenipa neema pamoja na watumishi wako kuwa hapa, e Bwana, kuzitangaza habari njema ya kwamba ufalme wako Mungu umekaribia na wanahitaji kujisajili Bwana kwa ajili ya makao ulioenda kuandaa. Ninawaombea Mungu rehema zako popote watakapokuwepo, ya kwamba Kristo utaendelea kunena na mioyo yao kwa jina la Yesu. Unatupenda Bwana, unatujali na imani huja kwa kusikia na kukusikia neno lako e Bwana. Kutoka siku hiyo na siku zilizopita limehubiriwa hapa, na ninajua Mungu liko jambo nzuri ambalo unaendelea kutenda katika nafsi za watu wa Tausa. Ninaomba Kristo kwa ajili ya wanaume wa eneo hili, ya kwamba neema ya wokovu ikawafikia wakujie wewe katika jina la Yesu. Vijana wa eneo hili, neema ya wokovu ikawafikia wakakugeukia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wa eneo hili, wasichana, wavulana, Baba, kina mama wa eneo hili na wasichana wa mabinti zao wakakujua wewe, wakaachana na anasa, wakaingia katika uzima wa bure uliotoa Yesu kwa ajili ya ukombozi wao katika jina la Yesu Kristo. Baba uliye hai, anga hii na itawala kwa jina la Yesu Kristo. Eneo hili na tamalaki katika jina la Yesu. Ninaangusha madhabahu ya kuzimu katika jina la Yesu, na ninainua madhabahu ya Yesu Kristo mahali hapa, ya kwamba ukatukuke na kuonekana. Jina lako Yesu Kristo likaheshimike katika Mbololo hii katika jina la Yesu. Usemi ule ya kwamba Mbololo ni ngumu na wako na mioyo migumu, mioyo hiyo ikayeyuke katika jina la Yesu na ipate neema ya wokovu. Ninaomba wingu lako la baraka la revival likapate kushika Tausa hii na kushika mioyo ya wanaume kwa wanawake, kukugeukia wewe Bwana, ili nchi sehemu hii ikaweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa Mungu unaweza. Wangapi wana matatizo wanataka kuombewa? Basi kimbia, kama una tatizo unahitaji kuombewa, wewe mgonjwa unahitaji uponyaji wa Bwana, nafasi hii ni yako kwa jina la Yesu. Nafasi ni yako, nafasi ni yako, nafasi ni yako, nafasi ni yako. Naona hakuna. Jina la Yesu Kristo. Wakati huu ninaomba sasa tumtolee Bwana. Wakati ni kipindi cha kumwambia Bwana asante kwa baraka zako. Unampenda Mungu na ndani ya moyo wako unaona ni vyema kumtolea Bwana. Wako wapendwa watakaosimama na mifuko pale kwa moyo wako mwenyewe, unaona ni vyema kufanya hivyo, basi utafanya tu. Ukiona kwamba sio vizuri, pia huwa ni kulingana na nafsi ya mtu. Lakini wote wale wampenda Mungu, bila shaka ushirika wao na Bwana ni kumwambia Mungu, Baba, umenitendea mengi, na mimi hii ni kitu kidogo tu ya kukwambia Baba, ninatambua wema wako katika maisha yako. Naomba uanze na mimi hapa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, maana Mungu ametenda makuu. Basi tumtolee Bwana, tumtolee Bwana. Wapendwa hao, ikiwa unapenda kuja kwa mfuko mwenyewe njoo. Ikiwa unapenda kufikiwa, inua mkono wako, basi atakuja hapo. Ufanye mwenyewe kwa hiari yako kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu unaweza, kwa jina la Yesu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu. Anaweza.
Anaweza,
Oh, anaweza mwana wa Mungu.
anaweza
Weza, weza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
anaweza, anaweza,